Yes, so sister akakwambia hapa kazi kubwa ni kuuza mwili,
Ndiyo.
ambayo anauza katika mazingira gani? Labda kuna sehemu maalum ya kuuzia.
Ndiyo, kuna sehemu ambayo yani wanasimama, manake wanaume nao wanaelewa kabisa hii ni sehemu ukienda unapata mwanamke wa kwenda naye, yani uende ukalale naye hiyo siku moja, siku mbili unavyotaka, ni kutokana na hela yako.
Mm. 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 Mm.
Eh.
Kwa hiyo maana yake ina maana ilikuwa ni shilingi ngapi kwa kichwa kimoja?
Ah, manake yeye hakuniambia.
Mm.
Eh, hakuniweka wazi.
Ila alikwambia tu kuna kazi hii na hii na hii.
Eh, aliniambia tu kazi, lakini kuhusu malipo hakuniweka wazi.
Mm. Ila akakwambia na wewe nataka ufanye hii.
Eh, manake mimi alivyoona sasa nimeanza kupaniki kwamba kwa nini mimi ulinileta kwa kazi hii afu unakuja kuniambia hii. Akanambia ile kazi ambayo ilitakiwa niende nikafanye, yani imetokea mvurugano. Kwa hiyo nitakiwa tu niende kwenye kazi anayofanya yeye ili nizidi kuishi kule kule.
Mm. Mm.
Eh.
Maji yameshamwagika, umeshaona kazi ambayo alikuwa amekwambia imeenda tofauti. Mwisho wa siku iliyopo ndio hiyo. Kwenye kichwa chako ulifikiria kitu gani?
Nilifikiria tu kurudi nyumbani, lakini napotaka kurudi nikakuta pasipoti zangu ameficha.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikashindwa tena kurudi, ikabidi tu nikubaliane.
Hela ulikuwa nayo?
Nilikuwa sina, maanake nilitaka nimuombe tena yeye mwenyewe.
Mm. Mm.
Eh, lakini baada ya kuona pasipoti zangu ameficha ikabidi tu nifanye hiyo kazi aliyokuwa ameniambia.
Mm. Mm. Mtazamaji, nadhani kuna picha hivi unaipata eh? Mm. Kama hujasubscribe basi chini ya video hii hakikisha umebonyeza maneno yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe ili usiwe na mwanafamilia na usipitwe na updates zetu. Tunaendelea kupiga story. Siku ya kwanza uliongozana naye kukupeleka hiyo chimbo au ulifanyaje sasa?
Niliongozana naye ndio.
Mm.
Eh, tukaenda hiyo sehemu.
Mm. Hiyo sehemu ipoje? Tupitishe hapo, hiyo location ipoje, mazingira unajua kwa mbele kwa wenzetu kuzuri.
Hiyo sehemu yani ni loji lakini pia ni baa. Maanake nyewe mnasimama nje.
Mm. Mm.
Ndio.
Sasa we umetoka huku hujui Kiingereza, unabagini vipi bei? Yaani mnakubaliana vipi bei?
Alikuwa ananielekeza yeye mwenyewe sasa ambavyo tunaenda tupo njiani, akaanza kunielekeza kwamba ukifika huko akijitokeza mtu unaongea hivi na hivi.
Mm. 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 Alisema dola ngapi wewe unasema?
Aliniambia $5.
Dola 5.
Mm.
Kwa hiyo mtu akikwambia dola 5 ina maana unajua kabisa hii tayari hii biashara.
Eh, maanake hapo labda uzidishe lakini haitakiwi upunguze.
Mm. Mm.
Eh.
Kwa muda gani?
Yaani maanake hapo muda ndo mnakubaliana na mwenyewe anakuchukua.
Mm.
Eh.
Inakuwa ni kwa kulala au kwa muda mfupi?
Na nalo hilo mnakubaliana maanake kama anataka ulale naye usiku mzima.
Mm. Yaani hiyo dola 5 ni kwa muda gani?
Ah, hiyo $5.
Mm.
Hiyo ni muda mfupi, maanake sio mpaka asubuhi.
Mm. Mm.
Eh.
Na hiyo sehemu mnaenda mchana au usiku mnavyoenda kufanya hiyo michakato?
Mnaenda usiku.
Mm.
Eh, kuanzia saa 4 hivi ndo mnaenda.
Mm. Mm.
Ndiyo.
Ila mchana mnakuwa mmelala.
Eh, mchana mnashinda tu nyumbani.
Mm. Vipi we wazungu roho zao kimasuala mazima ya hizo ambazo ulikuwa unafanya, wana roho za aina gani? Nzuri, mbaya, wakatili, wa nini?
Ah, naweza nikasema tu ni wana roho mbaya.
Mm.
Eh, kwa sababu kwanza ni wabaguzi, kama mnavyoelewa ni wabaguzi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wakishamuona tu mtu mweusi yani wanataka wampelekeshe, yani maanake wana yani wanakuwa wanataka hadi wakuendeshe nyuma kinyume na maumbile.
Mm. Mm.
Eh, hivyo. Kwa hiyo ni wakatili.
Hivi kwenye hiyo sehemu ambayo mlikuwepo, wazungu na wenyewe walikuwepo labda ambao wanafanya hiyo biashara?
Hapana.
Mm.
Asilimia kubwa tulikuwa tu ni sisi wenyewe ambao tumetoka huku, maanake tulikuwa tunapewa connection kama hivyo, afu tukifika kule tunageuziwa kibao.
Mm. Mm. Mm.
Eh.
Mm. Na maana hiyo sehemu ni ya watu weusi tu. Wazungu hawafanyi hizo biashara kabisa au ni nini?
Wanafanya na wao wana sehemu zao, lakini kwa ile sehemu niliyoenda mimi niliona tu ni kama yani ni watu tu ambao tumetoka huku.
Mm. Mm. Oh. Mm. Kuna watu ambao uliona biashara wamenogewa nayo kabisa, wanafurahishwa nayo, uliowakuta labda, yani kwamba hii mi ndo kazi yangu bwana.
Ndiyo, akiwemo hata huyo dada yangu mwenyewe ni amesharidhika na maisha, anajionea ni kazi rahisi sana kwake.
Mm. Mm.
Kwa alikuwa na wenzie pale wameshazoea maisha ya kule, walikuwa hawana shida yoyote.
Mm. Mm.
Lakini kwangu mimi niliona ni kazi ngumu kwa sababu ni maisha ambayo nilikuwa sijayazoea na sikulelewa hivyo.
Mm. Mm. Kwa siku unaweza labda ukapata watu wangapi?
Kwa siku kwa muda mfupi maanake unaweza ukapata tu watu wawili au watatu basi.
Mm. Mm. Ni biashara ya kugombaniana au Kuna utaratibu mzuri, yani mnagombaniana kwamba vichwa na nini au kuna utaratibu tu mzuri?
Kuna utaratibu mzuri, manake nyie mnasimama, mtu akifika anajichagulia mtu anayemtaka, ndio huyo anaongea naye, wanakubaliana, wanaenda.
Kama hujui Kiingereza ndo unang'ang'ania kwenye dola 5.
Eh.
Ilikuia ugumu gani wewe kwenye masuala mazima ya lugha?
Ili niwe ugumu, lakini sikuona kama ni changamoto sana kwa sababu nilikuwa naelewa na nini nahitaji.
Pole sana.
Asante.
Na kule ulienda ikiwa ulikuwa hujakutana kabisa na mwanaume yeyote?
Ndio.
Unajutia au unamlaumu dada?
Yaani mimi namlaumu dada kwa sababu yule ni ndugu yangu. Kwa hiyo sikuwaza kama anaweza akanipeleka kwenye sehemu mbaya. Niliwaza tu ananipeleka sehemu nzuri ambayo mimi mdogo wake inaweza ikanifaa. Ndio maana hata wazazi wakakubaliana na mimi kwamba niende kwa sababu ni kwa dada yangu.
Dada yako alikuwa anavo, I mean umeshakuwa connected na kule. Alikuwa anakuambia maneno gani ya kukufariji ili usijisikie vibaya? Alikuwa anakuambia nini?
Yeye alichokuwa ananiambia mdogo wangu usiwaone hao wengine wanaoishi maisha mazuri, asilimia kubwa wote wanafanya kazi kama hii. Ni vile tu mtu uwe tu unajitunza basi.
Kumbe kujitunza pia, I mean kuna kinga, kuna nini?
Yaani yeye manake alivyokuwa ananiambia kwa lengo lake, yaani nijitunze ili nizidi kupata wanaume, yaani nizidi kupata wanaume wengi, nizidi kuingiza hela.
Yaani kwamba upambane, yaani ugeuze kazi iwe serious.
Niwe serious na kazi.
Sasa unakuwa serious kwenye nini? Unapambana nini? Yaani tekniki gani za kupambana?
Yaani ni kupendeza, niseme tu ni kupendeza, kujiweka smart.
Wazungu wanapenda weusi kweli au basi tu biashara kinyonge?
Yaani kwa nilivyo na mimi ni wanapenda tu kwa sababu ya unyanyasaji waliokuwa nao basi.
Okay. Mtazamaji, hope unaendelea kupata picha, na kama hauja subscribe basi chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, bonyeza hayo kisha alama ya kengele. Pole sana na umetupa somo, nafikiri na mtazamaji pia ameelewa ubaya uliopo huko.
Ndio.
Unamwambia neno gani yule ambaye sasa hivi anapaparika kwenda huko?
Kwa mawazo yangu mimi na maono yangu, simshauri mtu kwenda kule. Yaani hata kwa sababu kama mimi nimeweza kulaghaiwa na ndugu yangu, sidhani kama yuko kuna mtu ambaye anaweza akamshauri akakubali kwenda.
Tunashukuru sana.
Asante.
Pole sana, ndio maisha bwana. Pole pole sana, pole sana.
Asante sana.
Mtazamaji pia comment chini ya video hii pole, ili tuweze kumpa faraja kwa sababu siku, lakini alhamdulillah ukurudi na maradhi.
Nilirudi na maradhi lakini ndio hivyo, nilivyorudi huku nikaenda hospitali nikapata matibabu kama hivi sasa hivi mnaniona niko na afya tu nzuri. Hivyo namshukuru Mungu.
Umeshaolewa labda?
Hapana, bado. Ndio.
Mchumba? Haya.
Mchumba ninaye.
Ushindwe kupata mchumba huko huko kwa wazungu na kuja kumpata Bongo kweli? Huoni kama uzembe pia?
Hapana, sio uzembe.
Da, bye bye mtazamaji, ni mkasa.